Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Hello, what's up everybody? Karibu sana kwenye AYO TV Entertainment and of course my name is Bina Kasembo. Jina la mtangazaji Casto Dickson kutokea kwenye Clouds TV limerudi tena kwenye headlines na yeye ni baada ya kumpost mwanae marehemu Patrick kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na kama utakumbuka marehemu Patrick alifariki siku ya tarehe 3 Julai mwaka huu 2018 akiwa nchini Kenya alipokuwa akipatiwa matibabu. Na kama utakumbuka kulikuwa kuna mgogoro ukiendelea nani ni baba mzazi wa marehemu Patrick, ambapo Muna Love kupitia vyombo vya habari alisema kwamba baba mzazi wa marehemu Patrick alikuwa ni Casto. Lakini baadaye ilikuja kufahamika kwamba baba mzazi wa marehemu Patrick alikuwa akitambulika kwa jina la Peter, na hivyo kukawa kuna migogoro hivi na vile na vile. Na kitu kikubwa ambacho kiliwashangaza wengi kuhusu msiba huo ni pale Casto Dickson aliposhindwa kujitokeza kumzika mwanae na kusema chochote kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na nani ni baba mzazi wa marehemu Patrick. Lakini leo Novemba 29 mwaka huu 2018 kwa mara ya kwanza Casto Dickson amepost picha ya mwanae marehemu Patrick na kuandika kwamba amemmisi au kwamba amemkumbuka marehemu Patrick. Okay, kupitia ukurasa wa Instagram wa Casto Dickson alipost picha ya marehemu Patrick na kuandika caption inayosomeka hivi: "Missing you son, rest in peace." Okay, na hicho ndicho alichokiandika mtangazaji Casto Dickson kupitia ukurasa wake wa Instagram ikiwa imepita miezi mitano tokea marehemu Patrick afariki. Kwa stories na updates kama hizi, endelea tu kukaa karibia na social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo. This is AYO TV Entertainment and of course, my name is Bina Kasembo.